Kufanikiwa na hakuna kitu chochote kitaweza kushinda, maana Mungu ataenda kuyaongoza maisha yako, Mungu ataenda kuongoza familia yako, Mungu ataenda kulinda hiyo kazi yako, Mungu ataenda kulinda maisha yako. Ina maana ya kwamba utakuwa mshindi kwa maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana utamkubali Mungu akuongoze na aongoze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wanaangalia wale wanadamu, anaangalia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna kitu kingine Mungu anaweka ndani yetu, yaani shetani anaweka ndani yetu ambaye kinakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe imewahi kufikia, mimi imewahi nifikia, nimewahi fikiria hivyo wakati ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sina sadaka siendi kanisani. Wewe umewahi fikiria hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shetani. Shetani anakuzuia hivyo. Unasahau ya kwamba unaenda kutafuta Mungu, sio pesa unapeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ati fulani ataniona aje? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaanza kuabudu wanadamu, unamsahau Mungu. Nilikwambia kwamba Mungu ati ni masikini anahitaji hiyo pesa yako, anahitaji roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji roho yako. Kwa hivyo kama kuna mwenye anabaki kwa nyumba kwa sababu hana pesa, huyu hatakuwa nayo bado. Hakuna siku atakuwa nayo. Kwa sababu ya nini? Amejiweka hivyo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajiweka hivyo wewe mwenyewe tu. Kwa sababu Mungu amekubariki. Mungu wakati amekubariki bado unaendelea kusema ya kwamba Mungu hajakubariki. Kwa hivyo inabidi ya kwamba asikubariki sasa, uendelee kukaa hivyo na hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba mshukuru Mungu kwa kila hali ambayo uko nayo. Iwe uko nayo, uwe hauna, mshukuru Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba uwe hodari wa kumtafuta. Kuwa hodari wa kusoma neno la Mungu. Kuwa hodari wa kufundisha wengine neno la Mungu. Hayo ndio yale ambayo Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo ya kutafuta pesa na kupeleka kanisani, hapana. Mungu anahitaji kwanza ukuwe hodari kwa neno lake, ukuwe hodari kwa kuyashika mafundisho yake na kwa kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukianza kufikiria mambo ya duniani, uko na pesa huna, ina maana ya kwamba huwezi kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hahitaji pesa, anataka roho yako umwabudu kwa roho na kweli. Anahitaji moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unataka kufika mbinguni, lazima utengeneze moyo wako, utengeneze wewe na Mungu, utengeneze kukaa karibu na Mungu, ili umtafute Mungu bila kufikiria pesa yote ama ya mambo ya duniani. Mfikirie Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Akikubariki atakubariki, na akikubariki, neno linasema ya kwamba uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwaminifu wa kufanya nini? Wa kumkumbuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uendelee kufanikiwa zaidi. Nataka unisomea hiyo maandiko, mstari wa 8, mstari wa 8. Somea mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, hakikisha kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua anaambiwa ajifundishe kitabu hiki ambaye ni Biblia hii uko nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajifundishanga hiyo Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Unajifundishanga? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Naona kila mtu ananyamaza. Haujifundishangi ne Biblia? Eh? Ama unafika kwa nyumba shetani anakujaza maneno mingi mingi mpaka Biblia inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Anakujaza maneno mingi. Anatuma huyu anakuletea hili. Ule mwingine anakuletea hii. Anahakikisha hiyo siku imeisha hujasoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio wengi mnakamatiwa sasa. Umepita siku moja soma neno, siku mbili, siku tatu.
Mpaka umefika umelisahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mkikutana na mtu tu kwa barabara.